Naam, karibu tena zaidi tupate kuendeleza ama kuendelea katika sehemu ya himizo letu asubuhi ya leo. Kwa wale ambao wamekuwa pamoja nasi, tumekuwa katika msururu ama series ya mafunzo fulani na tukapata kujifunza kuanzia juma lililopita, na leo nafikiria ndio tutaingia the final part of it. Tulianza pale upande wa kwanza tukiongea kuhusu kinachozuia wengi kuingia katika utele wa baraka zao, na katika msururu huu tukajifunza masuala kuhusiana na comfort zone na vile vile pia masuala kuhusiana na kutoka kwa watu wako na kadhalika. Tulijifunza mengi tu, na vile vile tukabadilisha, tukasonga basi tukasema naam, baada ya kujua kinachotuzuia, je, ukijua alafu utekeleze kile kinachokuzuia, ujiepushe na kile kinachokuzuia kuingia katika utele wako, what else utapata kushuhudia? Maana ukishafuata hayo ndipo utaona ishara hizi. Na tuliweza kujifunza majuzi, tulijifunza siku ya Friday, jana pia tukajifunza kipengee kimoja kwamba unapofanya hivyo, unapoingia katika utele, unapata kwamba Mungu atakuinua, of course ata market jina lako. Na jambo tulijifunza jana ni kwamba God will deal with the negative words spoken against you, the curses and whatever. Na ili Mungu adeal nazo, what is needed, tulijifunza zaidi hapo jana. Niruhusu basi tujifunze kipengee cha mwisho pale ambacho tutajifunza kwa leo, na niruhusu tusome pale tulisoma kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wake wa kwanza. Jana tulifika mstari wa 5, wacha tuendelee mpaka mstari wa 7 ndio tuendelee tupate hiyo habari vizuri. Naam, Genesis chapter 12 from verse 1 to verse 7. Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Naam, hapo ndio tulitilia uzito zaidi hapo jana. Mstari wa 4, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Mstari wa 5, Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa navyo walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Mstari wa 6, Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahala patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni na wa More, na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Na mstari wa 7 tumalizie pale. Biblia inasema kwamba Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Naam. Napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, tumeweza kujifunza kwamba tunapofika mahali tuweze kudeal na ama tuweze kukabiliana na vitu ambavyo vinatuzuia kuingia katika utele wetu. Ishara hizo ni kwamba kile Mungu anatendea, ili basi unajua kuna role yako, kuna jukumu lako katika wewe kufika katika destiny yako, kuelekea katika destiny yako. There is your part to play na kuna part ya Mungu kuplay. Kwa hivyo wakati mwingi huwa tunafika mahali tunaachia Mungu kila kitu, Mungu afanye from A to Z, nasi tumekaa tu tunatizama. Hamna. Kuna role yangu na kuna role ya Mungu. Kuna kitu ambacho wacha tusiende kule, lakini basi jua kwamba maana ni sermon nyingine tofauti, itakuwa refu, lakini ujue kwamba ukitaka, kwa mfano, wacha niseme tu, ukitaka kupata mtoto, wewe umefika umri wa kuolewa ama kuoa, umefika mahali unatamani sana, unataka kuwa mama, unataka kuwa mjamzito, unatamani kuwa mjamzito, baba unatamani kupata mtoto, uitwe baba. Basi kile ambacho utafanya, hutakaa tu pale na uombe. Utaomba ndio, na uchukue hatua, uone dada ama uonwe na ndugu, na muongee na mkubaliane na mkae pamoja. Mkishakaa pamoja, Mungu abariki ndoa yenu na mtoto. Hivyo hivyo. Kwa hiyo basi huwezi kaa tuseme Mungu nangojea mtoto atoke juu mbinguni anguke na ndege. My friend, hata akianguka na ndege atakuwa ameaga dunia kabla afike chini. Anyway, acha tuachie pale. Lakini basi jua kwamba kuna role yako na kuna jukumu ile Mungu atafanya. Naam. Na hii leo basi tujifunza lipi, mpendwa msikilizaji? Tujifunza kwamba Ndipo Mungu, unapoenda amesha deal na negative, wala wanakulani na kufanya nini, amefika pahali amekumarket, amekuinua juu, yani anakumarket kwanza, watu wakiongea vibaya anadeal na hiyo kuongea vibaya, then ndipo Bwana atakufunulia possession yako ambayo iko mikononi mwa watu wengine. Mungu atakufunulia. Naam, ukisoma katika mstari wa 6 na 7, Biblia inasema kwamba Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahala patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Wasikia, Wakanani, Canaanites, walikuwa wanaishi katika nchi hiyo. Na akapita tu, unajua wewe unapita, Mungu amekuelekeza pita hivi. Kwa hivyo anapita, alafu anaangalia, anaona, katika nchi hii Wakanani wametulia vizuri, wamejipanga, wako katika nchi yao. Katika mstari wa 7 ndio Mungu anamwambia hivi. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Unaona, anamwambia Mungu anamwelekeza. Wanadamu huwa tunapenda kujua kile kitakuja kutokea. Huwa tunapenda kujua where are we going, where are we heading. Na niliposa basi ukisikia mkutano wa nabii utapata watu wanataka kwenda wengi kwa sababu wanataka kujua what will happen tomorrow, what will happen during the elections, what will happen next year, what will happen when I get married, nini itafanyika, kutatokea nini, kitatokea, kutafanyikaje. Kwa hiyo basi unapata mtu ako eager kujua kile kitafanyika kesho, lakini mara nyingi tunakuwa eager pasipo kuchukua hatua za kwetu. Tumeona pale Abrahamu alipochukua hatua zifazo na akafika mahali mpaka Mungu naye akampigania, akasema vita si vyako bali ni vyangu, akampigania. Basi akaanza kumtolea, akaanza kumwelekeza. Na jambo ambalo tunajifunza leo ni kwamba Mungu akamfunulia possession yake. Anaambia Abrahamu katika mstari wa 7 kwamba uzao wako nitawapa nchi hii. Na unajua Abrahamu alikuwa ameambiwa aende katika nchi asiyoijua. Ametolewa ahadi tu. Mungu amemwambia uzao wako utakuwa hivyo bla bla. Ametolewa ahadi tu. Na Abrahamu haelewi. Abrahamu ajui, yupo tu. Kwa hivyo basi mpendwa msikilizaji, baada ya unajua ametoa pewa ahadi, nitakupa uzao nini, watoto wako watakuwa wengi kama bla bla bla. Ametolewa hizo zote. Lakini imefika mahala ambapo basi hakujua hata wakizaliwa wengi hivyo watakaa wapi na kadhalika. Basi anafika pale anamwambia fanya hivi, hii nchi ndio nitapatia uzao wako. Na la ajabu ni nchi ambayo iko na watu wengine. Na ndiposa basi mpendwa msikilizaji, jambo la kwanza ambalo basi najua Abrahamu labda aliridhika ni kwamba alijua ni wapi anaelekea. Mungu akapata kupa mwelekeo, mpendwa msikilizaji, ili usiwe unakaa tu hujielewi, hauna msimamo, hujui, yani umechanganyikiwa, hujui utafanya nini. Mungu asubuhi ya leo naomba akupe mwelekeo. Wakati mwingine inafaidi sana, inasaidia sana. Mungu anafika mahali anaweza akakuonyesha hata kwa ndoto kitu ambacho ulikuwa na mashaka nacho, alafu anakufunulia kwa ndoto kidogo tu, kidogo tu, unafika mahali unapata tumaini. Kwambia wakati mmoja kuna mtu mmoja alikuwa mgonjwa sana na akawa anafikia anaaga. Na wakati huo kuna mwingine rafiki yake akaonyeshwa ndoto, huyo mtu akihudhuria harusi ya mjukuu wake akiwa mtu mzima, na akaona ai, akihudhuria akiwa mtu then hata aga saa hii. Na huyo mtu alikuwa amekata tamaa, anaona anaaga dunia. Alikuwa mgonjwa na daktari hawaoni ugonjwa ni upi. La ajabu ni kwamba baada ya kumwambia hivyo, alipomwambia nimeota hivi na hivi na ni kama utahudhuria harusi ya mjukuu wako, na huyu mjukuu wako bado ni mdogo, kumaanisha kwamba una miaka nyingi ya kuishi. Huyo mtu akaangalia akasema by the way, na hivyo ikamfanya akakuwa lively again, akafurahia tena, na ugonjwa ikatambuliwa kumbe ilikuwa ni arthritis, na hajui ni arthritis, na anaona anakufa. Haya, anyway, tusiende kule. Naam. Kwa hiyo basi napoangalia pale Mungu akatupe kwa, of course, kwa wakati wake atupe ufunuo ya kila, wakati mwingi tunaenda shuleni tunasomea vitu ambavyo havitatusaidia, maana hatujui kesho yetu itakuwaje. Tunaenda tunafika mahali unang'ang'ana na biashara, kumbe wewe si mfanyabiashara, wewe ni mhubiri. Unaenda mahali unang'ang'ana kuhubiri, kumbe wewe ni haifai kuwa mhubiri, wewe ni askari, afisa wa polisi. Unafanya kitu ambacho si chako. Una invest pahali ambapo si pako. Unaenda unajenga mahali, pahali unajenga nyumba, kumbe ni pahali ambapo ni kwa road reserve. Utafukuzwa tu na kanjo siku moja. Kwa hivyo unang'ang'ania kitu ambacho sio. Naam, kwa hivyo basi Mungu atupe ufunuo, atuelekeze tupate kujua ni njia ipi tutafuata. Alafu jambo la mwisho pale katika kifungu hicho, mpendwa msikilizaji, mstari wa 7 inasema kwamba aliwapa nchi ambayo ilikuwa na watu tayari. Kwa hivyo anapokupa ufunuo, unajua angalikuwa ni wewe ama mimi tunapita pale bila ufunuo, tutajua kwamba hapa hapana, unajua hii hapana, hii hapana. Wacha nikwambie, Mungu anapokupa ufunuo hivyo utapata kutambua kwamba position yako Kuna mtu ako nayo, labda anakuchungia, labda yeye ni caretaker tu for some time, ako nayo. La ajabu ni kwamba kuna watu ambao mnasumbuana kwenye uchumba, mnasumbuana, unapata mtu mnasumbuana na kumbe mko tu kwenye uchumba na si ati kwamba mtaoana. I wish ungejua mapema. Ndugu, umechukua pesa unalipia mwanadada karo ya shule, unafikiria kwamba atakuwa mke wako. Dada, una invest kwa ndugu, unafikiria atakuwa mume, kumbe hakuna. Hey, mke wako ako tu mahali. Sisemi kwamba kwa wale wameoana, naongea kuhusu kwa wale ambao ni wachumba, hamjaoana. Mungu atupe ufunuo, tusije tuka waste time katika kazi ya caretaker. Unafika mahali umefungua biashara, kumbe mwenye afaa afungue biashara ni ndugu yako. Kwa hivyo unafungua hivi, baadaye utaitwa ufanye kazi serikalini, unaachia ndugu yako akifanya, unaappointiwa. Yaani unaangalia ulimwanzishia. Kwa hiyo basi Mungu atufunue. Na wacha nikwambie, kilicho chako kina mtu mahali, na kwa wakati wake Mungu atabadilisha vintu vichenjanga. Mungu atabadilisha tu na akupe kilicho chako. Labda ni gari, afike tu mahali anenee mtu, ile gari pelekea so and so. You know, I know of people walifika mahali mtu ako na gari hili moja, lakini Mungu akamnenea, akajaribu kukataa, akafikiria ni shetani, akakemea. Mungu akamwambia pelekea so and so ile gari. Yaani akabaki bila gari, lakini yeye akapeana gari. Alikuwa caretaker, akapeana. Mungu atusaidie tukiona ufunuo mapema, hata kwa milia hatutakemea Mungu tukidhani kwamba ni shetani. Hapana, tutajua ukweli na hatapotea kivyo vyote vile. Mungu atusaidie tusikie sauti yake, tuenende kwa njia zake, naye atupiganie, na zaidi ya yote atufunulie yajayo kwa kiasi yale ambayo amekusudia, ili tuweze kusonga mbele. Kwa hivyo katika yote, na ni ombi langu asubuhi ya leo, kilicho chako ambacho kiko mikononi mwa wengine, labda ni fedha zako, labda ni nyumba yako, labda ni shamba lako, labda ni chochote kile ambacho kiko mikononi mwa watu wengine, Mungu akapate kusudia kikapate kujia kwa jina la Yesu Kristo. Amesema mali ya dunia, wale wa dunia wanakusanya mali kwa ajili yako wewe mlokole. Kwa hiyo basi wacha popote pale kilipo, Mungu akakusudia kikakupate. Wakati tunakicommand, may it locate you wherever you are in Jesus name. Be it mali yako, be it position yako, be it kazi yako. Labda uko pale una kazi na kuna mtu kiateka tu pale amekalia kazi yako. May it locate you wherever you are in Jesus name. Mungu akakusudia katendeke na iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Let it be so in Jesus name. Amen. Amen. Shalom and God bless you. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.